Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 104, wayusannu ba'da al-faraghi min dafnihi umurun, na imesuniwa baada ya kumaliza kumzika mayit, imesuniwa kufanywa baadhi ya mambo. Al-awwal, la kwanza, an yurfa'a al-qabru 'ani al-ardi qalilan nahu shibrin, liinuliwe kaburi 'ani al-ardi, kutoka ardhini, liinuliwe kidogo, nahu shibrin, kwa makadirio ya shibri moja. Shibri ni kipimo hiki, dole gumba na dole la katikati. Wengine wakasema kidole cha mwisho na dole gumba, shibri. Wala yusawa bil ardi, na wala haitofaa likasawazishwa likawa sawa na ardhi, kwamba tumeshamfukia tukaondoa mchanga mchanga udongo tukaondoa, tukawa tumeweka sawa na ardhi levo moja. Wadhalika, na hilo la kuliinua kaburi kutoka katika ardhi kwa makadirio ya shibri, liyatamayaza, lengo ni lipambanuke mbele ya watu walijue, fayusana, hivyo lihifadhiwe lijaliwe, wala yuhana, wala lisidhalilishwe. Lihadithi Jabir, kwa ushahidi wa hadithi ya Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ulhida lahu lahdun, aliwekewa mwanandani wa pembeni, wa nasaba alayhi labina nasba. Kuna umeandikwaje? Wanasaba, aliyekuwa akimpokea kwenye kaburi. Wanasaba alayhi labina, hapo imeandikwa libna. Wanasaba alayhi labina nasban, akapangiwa juu yake matofali yakiwa yamepangwa, hali ya upangaji mzuri, yale matofali ya udongo, kwa kuwa mwanandani wake ulikuwa ni ule wa pembeni. Kwa hiyo akawekwa matofali ya udongo sehemu ile ili kuziba mwili wake usiathirike na mchanga utakaoingizwa baada ya pale. Warafaa qabrahu, na akaliinua kaburi lake yule aliyesimamia hilo, min al-ardhi, kutoka ardhini, nahwan min shibrin, kwa makadirio ya urefu wa shibri. Kwa itakuwa kabri limeinuka kidogo hivi, makadirio ya shibri, pasiwe pako sawa na ardhi. Rawahu Ibn Hibban, ameipokea hii Ibn Hibbana, Muhammad Ibn Hibban Abu Hatim Al-Busti, fi sahihihi, katika sahihi yake. Wal Baihaqi Abu Bakar Ahmad ibn al-Husayn, wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi, wa isnaduhu hasan, na sanadi yake ni hasan. Walahu shahidun mursal, na inayo hii hadith shahid, ambayo shahidi hiyo ni mursal, an Salih ibn Abi al-Akhdar, kutoka kwa Salih mtoto wa Abu al-Akhdar, amesema Salih, raaitu qabra Rasulillah, nimeliona kaburi la mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, shibran au nahwa shibrin, liko urefu wa shibri moja au mfano wa shibri, Ima imezidi kidogo au limepungua kidogo, ndio maana yake takriban. Rawahu Abu Daud, ameipokea hii Abu Daud katika Al-Marasil. Wa Salih hadha, na Salih huyu mtoto wa Abu al-Akhdar, dha'afahu Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa ghayruhu, amedhoofishwa na Yahya al-Qattan katika wanazuoni bingwa wa hadithi. Wayuayiduhu ma sayati min an-nahi, na litatiwa nguvu hili na yale yatakayokuja katika makatazo huko mbele, ani ziyadati ala turabi al-kharij, kutokamana na tendo la kuzidisha mchanga wa ziada wa ule mchanga uliotoka kaburini, ukachukua mchanga mwingine ukazidisha pale juu. Fa inna min al-ma'lum, kwani hakika katika yenye kueleweka, annahu yabqa ba'da ad-dafni ala al-qabri turabu, kwamba hubakia baada ad-dafni, baada ya kuzika, ala al-qabri, juu ya lile kaburi hubakia at-turab, hubakia udongo, alladhi ukhrija min al-lahdi, udongo ule uliobaki ni upi ambao mbona haukuzama kwenye shimo? Alladhi ukhrija min al-lahd, ule udongo unaobakia ni ule uliotolewa kwenye mwanandani. Alladhi shaghalahu jismu almayyit, mwanandani ambao umeshughulishwa na umejazwa na mwili wa marehemu. Kwa udongo wa mahala pale ndio ule unaokuwa juu ya kaburi. Wadhalika yusawi alqadra almadhkura, na udongo huo uliotajwa kwamba ndio unaobakia kule juu, yusawi, unakuwa sawa na alqadra almadhkura, makadirio yale yaliyotajwa fi lhadithi takriban, katika hadithi kwamba makadirio yake unakuwa ni kama shibri moja tu kutoka ardhini. Ukubwa wa ule udongo ni shibri moja tu, kwa kuwa ni udongo mchache tu uliotoka kwenye mwanandani, haukuweza kuzama wote katika shimo la kaburi, kwa kuwa kuna sehemu haukuingia, badala yake ameingia maiti. Tumefahamiana hapo? Tayib. Qala Shafi'i, amesema al-Imam Shafi'i al-Qurashi, Shafi'i ni Mquraish, fi al-Umm ma mukhtasaruhu, yale maneno ambayo mukhtasari wake ni huu: wa uhibbu an la yuzada fi al-qabri turabun min ghairihi. Katika yale ambayo mashafi'i wanamkhalifu imamu ni hili hapa pia. Nikuulizwa ni yapi mashafiia wa leo wanakwenda kinyume na Imam Shafi'i, sema hili hapa: wa uhibbu an la yuzada fil qabri turabun, na wala wa uhibbu, na ninapenda mimi, napenda Shafi'i, alla yuzada fil qabri turabun, kwamba usizidishwe udongo kwenye kaburi mwingine, min ghairihi, usiokuwa udongo wake, udongo tuliouchimba kutoka kwenye kaburi hilo. Napenda asije mtu akazidisha kitu kwenye kaburi akaja na udongo mwingine akauweka pale. Liannahu idha zida irtafa'a jidda, kwa sababu ukizidishwa udongo mwingine irtafa'a jidda, lile kaburi litainuka mno, litakuwa juu, litazidi. Umeona Imam Shafi anaposema, afu kaangalia makaburi ya Shafiia. Wa innama, na hakika si vinginevyo, adatu hasrin wa qasr, uhibbu an yushkhasa ala wajhi al-ardi shibran au nahwahu, napenda an yushkhasa ala wajhi al-ardi, liinuliwe kaburi kutoka katika wajihi na uso wa ardhi, uso wa ardhi. Napenda liinuliwe kaburi kutoka kwenye uso wa ardhi shibran, kwa makadirio ya shibri moja, au nahwa, au mfano wake kidogo, kama alivyosema yule sahaba anna nabia, ambaye ni Jabir, wa rafaa qabrahu, na akaliinua kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-ardh, kutoka katika uso wa ardhi, nahwa min shibri, makadirio ya shibri. Ndio hayo anayosema Alimamu Shafi.
Shibri moja au mfano wake, lisizidishwe urefu kaburi, sipendi hivyo. Akiwa amekataa Imam Shafi rahimahullah kuzidishwa kaburi udongo tu, vipi kujengea? Vipi kujengea kwa Imam Shafi rahimahullah? Yaani ikiwa udongo tu wa kawaida tu utauzidisha kaburi lionekane kubwa, inaweza ikaja hoja kwamba sasa tukiliacha kwa shibri moja, ikija mvua mara mbili tu ustadhi, hapa kaburi lote litapotea. Kwa hiyo tuweke udongo wake uliotoka kaburini, alafu wewe kijana lete toroli mbili hapa, mwaga juu, ili mvua ikinyesha itabaki ile shibri iliyokusudiwa. Hilo halitaki Alimamu Shafi. Vipi kujengea kwa tofali? Vipi kujengea ukawezeka kwa bati kwenye kaburi? Na hayo yanayofanywa hivyo kwenye makaburi ya Kisutu na maeneo mengine, bali makaburi ya mashekhe ni Mashafii wa kimadhehebu. Shafi anasema maneno haya rahimahullah. Kwa hiyo utakuta wao wako katika upande na Shafii katika upande mwingine. Haulai yugharibun wa Shafii yusharriq, shatana ma baina musharriqin wa mugharibi. ونقل النووي، نعم نكو الإمام النووي الشافعي katika المجموع اتفاقا makubaliano, ameyanukulu الإمام النووي makubaliano ashabi Shafi'i, wafuasi wa mashafi'i, wafuasi wa Imam Shafi'i, ala istihbab ar-raf'i bilqadri al-madhkur, kwamba ni jambo mustahab lenye kupendekeza kuliinua kaburi kwa makadirio hayo yaliyotajwa na alimamu Shafi'i, kwa makubaliano ya mashafiia. Kwa hiyo hawa mbali ya kwamba wamemkhalif imamu wao, pia wamekhalif ittifaqi ya wana madhehebu dhahiri. Utakuta hawa sasa ni ahlul ahwa, wanatanguliza matamanio ya nafsi zao. Na ahlul ahwa wanatanguliza matamanio ya nafsi zao, sio kwamba wanamfuata Imam Shafi. Waongo. Kule kusema kwamba sisi ni mashafi, tunamfuata Imam Shafi sisi wenyewe, tunamfuata Imam Shafi ni kivuli au kichaka cha kujificha. Kuna msikiti fulani mitaa ya huku wilaya ya Ubungo, wana imamu anasali kwa kukaa kiwete, ilhali wanawazuoni wamezungumza masala ya kiwete kuwaongoza wenye miguu kwamba haipendezi, haipendezi, sababu hukumu inakuja atakayeswali kwa kukaa imamu, maamuma waswali kwa kukaa wote. Ikiwa imamu ameianza ile swala kwa kukaa, basi maamuma wote waswali kwa kukaa, na yule ni kiwete, kwa maana anaendelea kuswali kwa kukaa siku zote, kwa maana ikitakiwa maamuma wote siku zote waswali kwa kukaa. Sasa itakuwaje hiyo hali na hiyo sura? Sababu swala ina haia zake, hayatiha wa sunaniha. Kwa hiyo mwisho itakuja kusema ule msikiti wa watu waswali kwa kukaa, utaitwa msikiti huo. Wakanasihiwa wanasema kwani yeye yule kiwete ameomba we vile? Tuambie mambo ya kifiki, watu wa fiqh, maulama wanasema hivi, wewe wasema kwani yule ameomba? Yaani kana kwamba huyu anasema haya hamuonei huruma yule imamu, wewe una roho naye mbaya huyu imamu, kwani yule ameomba? Kwa maana usitangulize atifa, ile hisia yako na huruma mbele ya jambo la dini likiwa linaharibika. Hata huyu anayesema haya anamhurumia yule, hata huyu anayesema haya hajui kwamba ataendelea kuwa na miguu ile dauma dawamu au la, lakini asiseme kwamba jamani hii haifai. Mwisho akasema bwana wale kuna maansari sunna siku hizi, kuna masalafi na kuna sisi na nani, sisi twajua maimamu wako wanne, sisi wenyewe hatutaki mambo ya ansari, sisi twataka Imam Shafi, sisi ni mashafi.
Kwa hiyo Shafi ndio kawaelekeza mfanye haya. Kwa hiyo wanamjalia yule Shafi kwamba sisi ni mashafi, sisi ni mashafi, kichaka tu wa wakhalif ahlu sunnati wal jamaa. Kama haya mashekhe wakifa wakizikwa kwenye makaburi yao hao mashafiia, yanakwenda kinyume makaburi yao na maelezo ya Imamu Shafi'i aliyoyaandika kwenye kitabu chake Al-Ummu, bali yanakwenda kinyume makaburi yao na makubaliano ya Mashafii, makubaliano aliyoyataja Mshafii mkubwa wa madhehebu ya Shafi'i Al-Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi ni shekhe kwenye madhehebu ya Shafi'i, shekhe mkubwa anaitwa Sheikhul Madhhab, yeye na Al-Imamu Subuki, Tajuddin Subuki. Kuna mmoja yuko hapa anaitwa Seboko, anajiita naye Subuki. Yule Seboko ni Subuki, kwa kuwa naye kisa ni Mshafi, mimi ni Subuki. Ana markazi yake mita fulani huko. Hawa ni mashekhe kwenye madhhab, Sheikhul Madhhab Al-Imam An-Nawawi anasema, na amenukuu itifaq na makubaliano ya ahlul ilm kwamba lisiinuliwe kaburi kwa ule udongo wake zaidi ya shibri moja. Mashafiia wanajengea makaburi, jambo ambalo kwamba amelikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiambiwa na watu wasema wale mawahabi. Yaani ukishapewa jina la wahabi fahamu kwamba haki ishakataliwa. Wahabi kumbe ile. Basi. Na wale watu wazima wazee wazee, muhabi huyo basi. Maana yake zungumza aya mpaka umalize, zungumza hadithi malize, wahabi wahabi, kusikilizwe wahabi. In kana tawahuban hubbu ali Muhammadi falyalam thaqalan anni wahabi. Kama wahabi ni kuwapenda watu wa Muhammad, basi majini na watu waelewe kuanzia leo kwamba mimi ni wahabi. Mmoja katika ahli ilmu anasema hivi, in kana tawahuban hubbu ali Muhammadi falyalam thaqalan anni wahabi.